E-Newz.
Victor Mkambi Professional Kibada. Haikingwedwedisamu amechukua ameweka wa Joyce ya Msebo. FCD Samu amechukua ameweka ewe.
Mwanamuziki wa muziki wa dansi nchini Ramadhani Masanja maarufu kama Banza Stone amezikwa jioni ya leo katika makaburi ya Sinza jijini Dar es Salaam akisindikizwa na wanamuziki, wasanii wa filamu, wanasiasa na wadau mbalimbali wa staa huyo. Baadhi ya wanamuziki wakiwemo mwimbaji Ali Choki, Luiza Mbutu, Nyoshi El Sadat, Mheshimiwa Mnyika na wengine wengi wameongea na E-Newz kuhusiana na jinsi wanavyomkumbuka nyota huyo ambaye ameacha pengo kubwa katika sekta ya burudani nchini.
Kwa jina naitwa Shabani Ali Masanja, ni kaka wa marehemu. Mimi mkubwa yeye kwake, mimi mkubwa yeye ni mdogo kwangu. Kwa kweli sina la kusema, nasikitika tu, naweza sema na majonzi si ya kwangu peke yangu, nadhani ni Watanzania wote. Na hata kama nikisema nitoe shukrani, siwezi kutoa shukrani kwa mtu mmoja, kwa sababu naweza nikasema nawashukuru Watanzania wote kwa ujumla tu, kwamba tuendelee na moyo, tuwe na moyo kama huu wa kuzikana, kusaidiana kwenye shida na kwenye raha.
Ni mtu ambaye alikuwa na vipaji vingi licha tu ya kuwa mwimbaji, mtunzi, lakini pia anajua kupiga drum. Wakati mwingine anaweza kugusagusa pia hata kinanda. Na kiukweli niseme kwamba ameondoka mapema sana kwa sababu kwa umri wake na kwa kazi ambayo ameifanya katika tasnia ya muziki ni kwamba alikuwa bado. Lakini yote kwa yote Mungu amempenda zaidi.
Kwa kweli kwa upande wetu wa mziki wa dansi ni pigo kubwa tumelipata, na ni mtu ambaye alikuwa zaidi ya, yani ukiondoa zaidi ya wanamziki ni ndugu, kwa sababu muda mrefu tunafahamiana. Kwa hiyo kwa upande wangu tuna majonzi makubwa kwa upande wetu wa tasnia ya dance, kwa sababu hata juzi juzi hapa tulikuwa tumekaa na President Nyoshi wakati tunarekodi wimbo fulani hivi studio, tukawa tumewaza kwamba tukae tumsaidie kinamna gani kwa upande wetu, lakini Mwenyezi Mungu ndio hivyo, ndio mjalia wa yote. Sisi tumempenda lakini yeye amempenda zaidi. Kwa hiyo kwa kipindi hiki kigumu, sisi wanamuziki wote napenda kusema kwamba tuwepo na uvumilivu, si wanamuziki tu, pamoja na tasnia za habari zote na nini, tuwe na uvumilivu ili tuweze kumhifadhi mwenzetu vizuri na tuweze kuangalia baadaye itakuwa vipi, tuweze kuipa pole na familia yake na nini na kila kitu.
Napenda kusema kwamba toa shukurani nyingi sana, kwanza kwa wanahabari, pili kwa wenye viti wenzangu ambao tumeshiriki pamoja, wa mwenyekiti wa serikali mtaa wa Sinza D na mwenyekiti wa serikali mtaa wa Sinza B ambaye ndio marehemu ametokea pale. Nashukuru sana, nitamkumbuka sababu Banza Stone mimi wakati bado kwenye ule umri wa katikati nilikuwa napenda sana kwenda Twanga Pepeta. Kwa kweli alivyokuwa akipiga nyimbo zake lazima nicheze. Na wakati ule vivile napenda kumpongeza ule wimbo alioimba ule Mtaji wa Maskini ule, kwa kweli ni kielelezo kimojawapo. Ningeomba serikali hususan BASATA waweze kuweka katika rekodi zake ili angalau watafute mchakato wa kuweza kufanya mauzo mazuri na kuweza kuisaidia familia yake.
Ni kitu ambacho watu hatukitarajia haswa kwa siku kama ya leo. Kwa hiyo inatia elimu pia kwamba anaitwa Ramadhani, amekufa katika mwezi wa Ramadhani na anazikwa siku ya kusherekea sikukuu ya Idi. Kwa hiyo pia Mwenyezi Mungu tuampokee na tunamwombea sana. Banza tulimpenda, lakini Mwenyezi Mungu amempenda zaidi.
Ni msanii ambaye si tu alikuwa anaimba kwa ajili ya kuburudisha, bali alikuwa anaimba nyimbo zenye ujumbe. Ukisikiliza kama mwimbo wa Mtaji wa Maskini, ukisikiliza Elimu ya Mjinga, utaona pamoja na burudani ndani yake kuna ujumbe katika muziki. Na tunakwenda kupumzisha, lakini nyimbo zake zitaendelea kubaki kuwa kumbukumbu ya milele ya kipaji alichokuwa nacho. Kwa hiyo tumuombee, lakini tumuombee tukijua kwamba ametimiza wajibu wake hapa duniani.
Kwa hiyo tumeachiwa pengo kubwa la Banza Stone, lakini kaugua muda mrefu. Kwa hiyo kuna muda unasema Mwenyezi Mungu bora mchukue mtu akapumzike kutokana na, lakini kaacha pengo kubwa, ameweza kuzitumikia bendi mbalimbali na kuzipa umaarufu, na vile vile ameweza kulipa jina la Sinza kwa wajanja.
Sasa ile nayo Sinza kwa wajanja ile tutabaki tunaikumbuka ile, kwa sababu ile ndio ilikuwa kiki yake, na wananchi wa Sinza tukawa wanahamasika kwa hiyo.
Mungu ailaze roho ya marehemu Banza Stone mahala pema peponi. Amen. We'll miss you, Banza Stone. Rest in peace, my brother.
Lakini watakatifu kwake itakuwa ngumu, awe milionea au tilionea, hukumu ya kifo kwake iko pale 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 pale.
Yeah, it's Dominic Nyalifa. Unaangalia East Africa Television, E-Newz, Hala 5. Chezea Nyalifa, chezea. All right, keep it real, people. It's me, Dominic, man. Yeah.
E-Newz.